Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata katika Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Hizi ni habari za Yesu. Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuja kwa ajili ya ukombozi wetu, alipokuwa hapa duniani alitoa maelekezo. Haya ni maelekezo ambayo sisi yanatakiwa yawe kielelezo katika maisha yetu. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kufundisha. Alikuwa akifundisha, alikuwa akielekeza maneno ya uzima, alikuwa akiwaelekeza watu. Halafu vile vile alikuwa akiponya magonjwa. Hicho ni kielelezo, na ndio maana sisi kanisa la Waadventista wa Sabato sasa, ina maana tunapofungua hata hospitali, ina maana tunaiga mtindo wa Yesu, tunaiga kielelezo chetu ambaye ni Yesu Kristo. Ina maana Yesu alipokuwa akiponya wagonjwa, ina maana nasi pia kanisa la Waadventista wa Sabato linapofungua hata hospitali, ina maana linaiga mfano huo katika huduma ya uponyaji. Kwa hiyo Yesu ni kielelezo chetu. Halafu vile vile Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme. Kwa hiyo Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme. Kwa hiyo Yesu alipokuwa hapa duniani alihubiri, aliwafundisha watu, aliwapatia maelekezo kutoka mbinguni ambayo wanatakiwa watu wayafuate. Leo tuko mahali hapa tunazindua nyimbo. Nyimbo ni sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo ni sehemu ya ibada. Nyimbo pale zinapoimbwa mtu atasikia hiyo ni habari njema. Ina maana litakuwa limetolewa fundisho kupitia nyimbo. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha kabisa. Lazima tuwe na matumaini. Ina maana tunapofanya hafla kama hii kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo, ina maana tunaiga kielelezo cha Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Maana yeye alifundisha, alihubiri habari za ufalme wa Mungu. Nasi nyimbo tunazoziimba au nyimbo zinazozinduliwa katika siku ya leo, ina maana zinahusu ufalme wa wapi? Wa mbinguni, zinahusu ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nyimbo zinapoimbwa watu watasikia sehemu mbalimbali. Nimemsikia MC ametaja kwamba wako katika YouTube, wako katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Ina maana nyimbo hizo zinaposikiwa na watu mbalimbali na makundi mbalimbali, ina maana watu wataisikia habari njema ya ufalme. Bwana Yesu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mchana wa leo, hebu tutafakari kwamba haya yote tunayoyafanya katika siku ya leo ni maagizo ya Yesu ambayo yeye mwenyewe alituachia, ambapo yeye tunayemtumikia ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni kielelezo chetu, yeye alikifanya na habari zake zikaenea katika Uyahudi wote na katika Dekapoli na ng'ambo ya Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Kwa hiyo haya yote yanayofanyika katika siku ya leo ni mambo mema. Maana hizo nyimbo zitasikika katika sehemu mbalimbali za Tanzania na katika sehemu za nje ya Tanzania. Watu watausikia ujumbe wa neno la Mungu kupitia nyimbo. Basi kwa haya machache, Mungu aweze kuyabariki katika Kristo Bwana wetu. Amina.